Vipi wewe? Wewe ni nani unafanya hivyo kwa class? Hizo vitu zenyu enda mkafanye huko nje, si hapa kwa class. Ona mwingine venye amekaa nikaa anauza umeenda kwa soko.
Fomu ni kwanga ni fomu. Fomu ni fomu, fomu.
Unajua mshahara mpaka mwisho wa mwezi.
Hiyo haina shida. Hey, hey, umetoka
Vijia. What is the problem?
Ongea.
Uma kichwa.
Kwanza huyu kijana huyu mwenye ananiangalia huyu. Ati unaniambia baba.
Oh, sasa teacher, unajua wewe ni mgeni hapa kwa hii shule.
Yes.
Sasa nataka nikuonyeshe darasa ambao utakuwa unafunza wanafunzi.
Yes.
Alafu sinajua mshahara mpaka mwisho wa mwezi.
Pia haina shida.
Haina shida. Utafanya kazi vizuri.
Kabisa.
Au wanawake wako huku ndani kwanza ni vichwa ngumu.
Wanawake wako hapa.
Eh, au wanafunzi.
Au tutapambana tu na hospitali.
Sasa basi ukweli
Kazi ya hii kitu ni nini?
Si ni kuwachapa.
Ndio hiyo, tutawadiscipline hadi wakae kwa laini.
Sasa basi tuingie alafu Darasa hii ni grade 4.
Kwa tunaingia hapa.
Utakuwa unafunza kwa hii darasa, sawa?
Ni sawa.
Eh, sawa basi.
Tunaingia hapa.
Karibu, karibu, karibu teacher.
Ndio.
Good morning darasa. Kaeni chini. Sasa leo tuko na teacher mgeni hapa. Tuko na teacher mgeni hapa. Atakuwa ana hand over, atakuwa anawafunza hapa ndani, mimi sitakuwa nakuja hapa, sawa? Yeye atakuwa anawafunza, mumheshimu. Ni mwalimu wa Kiswahili, sawa? Atakuwa anawafunza, mumsikize. Ni mwalimu mzuri, hope mtasaidiana naye. Atawaonyesha vitu kadhaa teacher. Si tulikuwa tumekuja na topic, tulikuwa tumefika chapter number 5 ya Kiswahili, Kiswahili sanifu. Tulikuwa tumefika topic number 5. Sasa utaanza kupitia kutoka hapo hivyo, wafunza funze. Alafu hapa sasa tulikuwa tumefika hapa. Si utawafunza kutoka hapo hivyo.
Oh, ni
Alafu atakuwa na sisi basi mwalimu, si ushinde salama.
Ni sawa.
Oh, sawa.
Haya.
Sawa, shinda poa.
Class mko aje? Vile mmesikia, mi ndio ticha wenyu mpya. Naitwa Madam Cecil. Sasa nataka tuingie kwa mali ticha ameniambia mliachia, tuendelee na hapo. Nani anakumbuka kitu yenye mlifundishwa jana? Hello? Sinaongea na nyinyi.
Mama yangu, game over.
Oh, ni aje Fiti.
Kwenye uwanja wake kaingia
Hebu gani? Looking kama mimi mazee shikatana.
Game ishaisha hii.
Nini nini? Oh, ni aje mazee, msukuma kidogo kidogo.
Hey, young man, vipi wewe? We ni nani unafanya hivyo kwa class?
Oya, oya,
Vipi wewe?
Oya, rada mazee. Huyo ni G mazee. Huyu ni nani? Oya, oya, cheki. Wewe ni nani?
Hey, na wewe ni nani? Hivi ndio venye mnasomanga kwa class?
Ngoja kidogo cheki baby. Mwah. See you together. See you, see you. See you, see you. Sawa. Nyakuaje mkali? Kama kawaida kabisa. Rada ni gani?
Mnyama mwanangu.
Kwa best. Mimi.
Umeletewa msupa na mwambia.
Ana ni mrembo mazee. Sijui usikii mazee, tumeenda kule mazee, mazee kwa nini mazee? Kule kulikuwa yani pia yani sasa mapanga leo. Yeah? Yaani zile tu. Alafu kuna kidemu ndio. Yaani pole pole mazee. Fomu ni kwanga ni fomu. Fomu ilikuwa ni fomu mazee.
Class, sasa nataka tuendelee.
Fomu ilikuwa ni fomu.
Teacher alikuwa ameniambia mmeachia chapter 5. So, well, class, nataka muangalie hapa mbele muone nini yenye tutakuongelea leo. I hope mnafikiria nini yenye mlifundishwa jana. Leo tuko kwa hii. Nyinyi shida yenu ni nini?
Shida yenu ni nini nyinyi watoto?
Wewe Mode, fanya kwako nilikuleta, utalipwa end month, story iishe bwana. Unasumbua na sisi.
Hizo vitu zenyu enda mkafanye huko nje, si hapa kwa class. Ona mwingine venye amekaa nikaa anauza omena kwa soko.
Wewe unatuzingua wewe, huu ni kwa starehe zetu.
Huyu Mode ana utiaji.
Aliyekuleta anajua, hajakwambia.
Huyu Mode ana utiaji. Huyu wewe bado ana utiaji wewe.
Wewe wewe kama oa cheki mwana, oa huu kama anazingua vile.
Mimi babako ni nani? Eh.
Hautaniletea story na babako, hata kama simjui, hata wewe hujui mimi ni nani. Enda ukasome na baba yako huko.
Ati?
Enda ukasome na baba yako huko.
Sijui mazee ni ati?
Cheza chini mzee, unajua mambo yako, unajua umeona mzigo
Cheza chini. Eh, mazee anahaga mafuruma. Kutoka mafuruma.
mwingi wa
Kama baba yako ndiye wanafanyanga hivyo, enda ukafanye na yeye.
Ati? Acha bado sisi bado nikwambia unajua kwa njoo njoo.
Hey.
Anataka utiaji sana mazee.
Hey.
Chuma tu ni chuma.
Wewe, wewe.
Ah, wewe.
Enda kama una adabu uje
Huyu bwana
Ona mwalimu wewe. Kama hujai pigwa.
Class saidieni.
Umetoka hebu chini.
Oi, saidieni class.
Piga huko. Piga huko. Kaeni huko, mnasumbua watu waje. Wewe pia kaa vizuri. Hebu sema heshima.
Mwanangu.
Nyamazeni hapo, bado mnaongea. Mmezoea kusumbua walimu, mimi hamtanisumbua. Hey, hey, umetoka wapi? Piga magoti. Umetoka wapi unashinda kukimbia kimbia mara nje mara ndani? Wewe utakuwa na adabu.
Madam Cecil, nini mbaya?
Yes. Hao watoto hivi ndio venye wana behave.
They are very good.
Ni haya, kuanzia leo angalia, mimi sichezangi na mtoto.
Virginia, what is the problem?
Ongea, ongea,
Ondoka hapa haraka, enda huko.
wachana na mambo. Nimesema piga magoti. Hii ni pepe yenye ulikuwa umenipea niwafundishe nayo. Hao watoto wako very rude.
Madam Cecil, shughulika nao. Very good.
Amka uende ukae huko na mimi mkinichezea.
Amka tu haraka. Huko.
Hao watoto ndio wafundisha adabu. Kwanza hao vijana wawili hao, na huyu msichana mmoja huyu.
Madam Cecil, hao watoto ni vichwa ngumu, wananiuma kichwa.
Yes. Kwanza huyu kijana huyu mwenye ananiangalia huyu, ati ananiambia babake.
Wewe kijana, nitakufukuza kwa shule na uende kabisa usionekane hapa.
Hawa si wa kufukuza. Ulikuwa umewacha wakiwa hivi, uliwacha wakiwa hivi. Unaona hii group hii na huyu,
Virginia, nini mbaya?
wacha kuwauliza hawa watoto washakuwa kwa line. Nilikwambia mimi sichezi na mtoto wa mtu, afanye kitu yenye ilimleta hapa.
Wewe nitakufukuza mtu hapa. Wewe mwenye atakusumbua kuja kwa ofisi. Wewe unaniambia kusumbua hapa.
Ni sawa? Wewe usijali, mimi hakuna ofisi yenye nitakuja. Kichwa ya mtoto wenyewe ama miguu ndio nitakuletea.
Sawa.
Wasinijaribu.